Mbamba.
Safi kwema.
Naona umewaka.
Nipo kuwaka mimi kawaida yangu, tunajua tena leo Simba tunaenda kuandika historia. Kwa nini nisipendeze mtoto wa kike? Mtoto kutoka kamati ya roho mbaya, si unajua tena Simba ya warembo, ya niko live.
Simba ina mbambamba, ina mbambamba.
Simba haina mbambamba leo kwa mara nyingine tena tunaenda kuliwakilisha taifa kwenye kufuzu hatua kwenda robo finali katika kombe la shirikisho barani Afrika. Sio shirikisho la ndani kama Azam Sports Federation. No, hapa tunaizungumzia shirikisho barani Afrika. Simba Sports inaenda kuandika historia tena kwa mara nyingine. Yeah, Baby Mary niko live.
Nimeona jezi yako imeandikwa namba 17, Pape Ousmane Sakho, of course ndo anavaa hiyo namba. Performance yake katika michuano ya kimataifa of course ni kila mtu anajua kwamba ni nzuri. Ilikushawishi nini mpaka kuweka namba 17? Mara chache sana kuona ukiweka namba mgongoni.
Yeah, kwanza nilipenda uchezaji wa Sakho, nilipenda jinsi anavyopambana. Sakho alikuwa mwanzoni alivyokuwa anaingia Simba alikuwa mtu wa majeruhi majeruhi sana. Lakini baadaye alivyokuja kurejea katika kasi yake ulimuona kabisa ni mtu anayepambana, yani anaipambania Simba vyovyote. Kwanza ni mchezaji ambaye amekuwa na magoli bora katika kombe hili la shirikisho. Kwa hiyo ananivutia sana. Nikija kwenye mashindano ya kimataifa mara nyingi napenda kumtumia namba ya Sakho, ila nikirudi kwenye ligi pia napenda kuitumia hii 17 kwa sababu ni namba yangu pendwa, namba pia Triple C Mwamba Lusaka. Kwa hiyo kwa huku nikimzungumzia Sakho amenivutia zaidi. Yani anaonyesha jinsi gani kuna kitu anakipambania ndani ya mashabiki wa Simba tuweze kupata furaha katika mashindano haya.
Leo ni Jumapili ambayo siku special sana kwa mashabiki wa Simba. Inakuwa kama ni mtoko hivi. Na ni hivyo tu, au sio? Lakini ni siku ambayo hivi karibuni umetoka kuzaliwa. Leo kama mtashinda Simba, kitu gani ambacho utakuwa nacho ndani ya moyo wako?
Na game inachezeka usiku leo saa 4 usiku.
Yaani cha kwanza kabla tu ya mechi, kwa sababu hii ilikuwa ni wiki yangu ya birthday yangu ya kumbukumbu ya siku ya kuzaliwa. Cha kwanza nimekuja na keki kwa ajili ya wanasimba wenzangu, watu wa michezo, waandishi wa habari kama nyinyi. Nimekuja ili kwanza tukate kwa pamoja kwa sababu tunaenda pia kuandika historia. Pia nategemea ni siku ambayo naenda kuhitimisha, yani nilikuwa nina wiki nzima ya kusherehekea siku yangu ya kuzaliwa. Pia ni siku ambayo naenda kuhitimisha katika wiki kwamba ni siku ya furaha mno Simba itakapoenda kupata ushindi na kuweza kufuzu katika hatua inayofuata ya robo finali. Kwa hiyo nitakuwa mtu mwenye furaha na mwenye amani. Nafikiri itakuwa ni mwendelezo wa siku zangu nyingine kuwa bora na kuifuatilia Simba yangu na kuishabikia au kuishangilia popote pale inapokuwa, kuanzia ndani mpaka nje ya uwanja.
Kwa gololi zitasuguka leo.
Yaani sina la kusema. Hayo umeyasema wewe, mimi sijachangia mada.
Ndio, kwa kuwa umevaa jezi ya Sakho leo, utanyunyiza nyunyiza kidogo, maana umevaa jezi ya
Yaani leo ni mwendo wa Sakho tu, tunanyunyiza nyunyiza nyunyiza.
mnanyunyiza live.
Tukimaliza hapa Benjamin Mkapa majira ya saa 6 kamili usiku tutaenda pale Gwambina Lounge kwa ajili ya kwenda kunyunyiza na watu wa Twanga Pepe. Tunajua wanapomnyunyizaga Sakho wanatuvutia sana. Kikubwa
Mtanyunyiza na gololi zitakwepo.
gololi inategemea. Mimi kwanza gololi sizijui. Sijui hata mnazungumzia nini.
Grisi, magrisi
Grisi mimi sizijui, sijui mnazozungumzia. Mimi kikubwa ninajua tu ni mashabiki kama unavyoona washajitokeza, wamependeza. Yaani kama weekend fulani, kama outing fulani ambayo yani imetoka kipekee yake. Kwanza ndo mara ya kwanza Simba Sports inakuja kucheza katika uwanja huu majira ya saa 4 usiku kwa hivi karibuni. Kwa hiyo pia yani tumekuja kivingine kivingine zaidi. Wana Simba wamejitokeza, hawajaujali muda wala nini. Kwa mimi ninavyopenda majira ya usiku vibaya mno.
Hamuogopi Victor Adebayor?
Hatumuogopi mtu yoyote, tumewafuatilia fuatilia, tumeona kwamba wanaonekana wenye kasi fulani, lakini sio ya kuishinda Simba. Simba ina historia yake kwamba uwanja wa Mkapa atoki mtu, unaona pia katika historia yake iliweza kwenda wewe na kupambana na kupata pointi moja ambayo leo hii ndio inatuwezesha sisi kuwa na imani zaidi ya kuona kwamba tunaenda kufuzu kivyovyote vile kwa sababu ya ile point. Kwa hiyo utakuwa mchezo mmoja mzuri, mchezo wa kuvutia, yani watu tu kuweza kufika na kuushuhudia, kwa sababu yani tunaenda kuandika historia huku tumeenjoy, huku tumefurahia soka. Kwa sababu unaweza ukaandika historia kwa mchezo ambao yani unaona tu umeshinda lakini hujaona mchezo ule wa burudani. Leo tunaenda kuipata burudani, alafu pili tunaenda kufuzu, alafu pili tunaenda kuandika historia Tanzania na Afrika kwa ujumla. Tunaenda kuvusha timu zingine zingine na zingine zikapate kujulikana kimataifa, kwa sababu Simba inapoenda kujulikana mbele na timu zingine ndogo ndogo akiwemo Namungo, akiwemo Azam, nao wataenda kujulikana mbele.
Bwana Amani Ndimbo, nataka ukae hapo kwa maana huyu ni birthday yake. Nataka tumuimbie birthday yake bwana hapa kwa kuwa nitaongoza, tutaimba wote. Happy birthday
birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday dear Mimi. Happy birthday to you.
How old are you now?
Old are you now?
Au cover
Jamani, karibuni tule keki.
Haina noma.
Yeah, thank you.